TAKUKURU yageuka kibogoyo mahakamani Dodoma. Kesi zote za unyonge zilizofunguliwa na Jamhuri dhidi ya watendaji wa serikali waliohusika na uporaji wa ardhi halali za wananchi zilizosimamiwa na mawakili wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yaani TAKUKURU mkoani Dodoma. TAKUKURU imeshindwa vibaya kwa hoja dhaifu kiasi cha kung'olewa meno na kugeuzwa kibogoyo mahakamani. Licha ya kufedheheshwa kwa TAKUKURU na kugeuzwa kibogoyo mahakamani, lakini pia imeifedhehesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe kuwa Oktoba 2022, TAKUKURU ilitaja sekta ya mahakama kuwa ni miongoni mwa taasisi nne vinara wa rushwa, ikitanguliwa na Jeshi la Polisi asilimia 45.6, Afya 17.9, Mahakama asilimia 11.9 na TRA asilimia 6.1. Novemba 10, 2023 ulipoahirishwa mkutano wa 13 wa Bunge la 12 lililotarajiwa kukutana Januari 30, 2024, Mtendaji Mkuu wa Shughuli za Serikali na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikomalia migogoro ya ardhi na kuwataja baadhi ya waliokuwa viongozi wa Jiji la Dodoma kuhojiwa kutokana na kukithiri kwa migogoro ya ardhi, jambo lililomfanya aliyekuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa kuanzisha kilichoitwa kliniki ya ardhi. Nikinukuu kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema, "Nimemwagiza Waziri wa Ardhi aendelee kuwachukulia hatua viongozi wote ndani ya wizara hiyo ambao wanasababisha migogoro na uonevu kwa kuchukua ardhi za wananchi ili iwe fundisho kwa watumishi wengine ndani ya serikali," huku akipinga marufuku ya matumizi ya ardhi ambazo zimetengwa kwa ajili ya serikali. Miongoni mwa watendaji wa serikali aliyekumbana na agizo la Majaliwa na kufunguliwa kesi takribani saba na TAKUKURU kwa tuhuma za uporaji wa viwanja halali vya wananchi ni mwenye kesi ya uhujumu uchumi namba ECO 30000/2024 Republic versus Lawrence, ambapo TAKUKURU iling'olewa meno na mahakama na kuwa kibogoyo kwa hoja dhaifu kwa madai kuwa wananchi walichelewa kulipia na huku walipewa risiti na serikali na hakukuwa na zuio lolote. Wadai katika kesi hizo wamedai kuwa hukumu hiyo si fedheha kwa TAKUKURU tu bali ni fedheha kwa serikali kutokana na taasisi yake kutoa risiti kwa wananchi na huku mahakama ikizikataa risiti hizo kuwa si halali.
Wanasema aliyekuwa analalamika alichelewa kufanya malipo ya kulipia kiwanja. Aliyekuwa analalamikia kunyang'anywa kiwanja alichelewa kufanya malipo.
Hapo ndipo pa kufikirika, kwa nini risiti halali ikataliwe kwa kigezo cha kuchelewa kulipia? Na kama walichelewa kulipia, kwa nini fedha zao zipokelewe na zikatolewa na risiti kuonyesha kuwa ni halali kwa bidhaa? Maana ya risiti kisheria ni uthibitisho anaotoa muuzaji au mtoa huduma kwenda kwa mnunuzi au mteja yenye kuonyesha aina ya bidhaa au huduma aliyotoa na kiasi kilicholipwa kutokana na bidhaa au huduma. Pia risiti au stakabadhi ni nyaraka ya kisheria na inaonyesha mahusiano ya kibiashara au huduma baina ya mfanyabiashara au mtoa huduma na mnunuzi au mteja. Pia risiti ni nyaraka inayokubali au kuthibitisha kuwa malipo yamefanyika kwa ajili ya bidhaa au huduma fulani. Kazi ya risiti kisheria, namba moja ni kuonyesha uhusiano wa kibiashara au kihuduma kati ya mfanyabiashara na mteja. Pili ni kumlinda mteja na bidhaa au huduma endapo itajitokeza bidhaa kuwa na shida au huduma haikukidhi viwango. Tatu ni uthibitisho wa kisheria endapo madai ya haki au mgogoro utaibuka kuhusiana na mauziano au huduma husika. Nne ni uthibitisho wa kumsaidia mteja kurudishiwa fedha zake kutokana na huduma husika. Tano na mwisho, risiti inawalinda kisheria mfanyabiashara na mteja wake. Hivyo kutokana na maana na kazi halisi ya risiti, Kama wananchi hao wangekuwa wamechelewa kwa mujibu wa mahakama, kimsingi wasingepewa risiti hizo. Kitendo cha kuwapa risiti ina maana zilikuwa halali, isipokuwa hakimu alijiongoza vibaya na kuisababishia mahakama kuaminika kuwa sehemu ya vinara wanne wa rushwa. Wananchi mkoani Dodoma wamemlalamikia Rais Samia Suluhu, Waziri wa Sekta ya Ardhi Deogratias Ndejembi, mahakama, serikali kuu na TAKUKURU wakidai kama hata zoezi la mpango wa msaada wa kisheria wa Mama Samia Legal Aid Campaign MSIAC utakuwa hivyo, waporaji watazidi kutamba na kuwadhulumu kwa sababu wananchi hawana cha kuwapa TAKUKURU au mahakimu. Wanamuomba Rais Samia na serikali kuu akiwemo Waziri wa Ardhi Ndejembi waingilie kati kutambua risiti hizo zilizotolewa na iliyokuwa taasisi yake ya Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu CDA ili iaminiwe na wananchi wake baada ya kuwatesa. Pia wamemtaka Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Crispin Francis Chalamila kuangaliwa upya uadilifu wa baadhi ya watendaji wake hasa mawakili wa taasisi hiyo. Mkuu wa TAKUKURU Dodoma.
Dodoma hapa uchunguzi ni process na mambo ya ardhi, kama unavyojua Dodoma ndio tatizo kubwa, na tunapokea malalamiko mengi sana yanayohusiana na ardhi kwa Dodoma, na malalamiko mengi yanaendelea kufanyiwa kazi, sababu unajua mengi huwa yanakuwa ni yanahusu forgery, yaani mtu anaforge kwa ajili ya kunani yani kunakuwa kama na utapeli ndani. Mambo ambayo yanahusu forgery, uchunguzi wake huwa unahitaji pia tupate wataalamu wa maandishi ambao wako jeshi la polisi. Kwa ushafanya uchunguzi huwa tunapeleka huko pia, lakini kama wanaona kuna kitu wanahitaji kufahamu, ni vizuri wafike ofisini ili waelezwe hatua zilizofikia za uchunguzi, kuliko kwenda moja kwa moja kulalamikia sehemu nyingine. Ukaa tu wanasema kwamba haijananii, hawaoni hatua zozote. Wangekuja waulize, sisi tutawaambia kwamba tumefikia wapi, fike ofisini.
Naye aliyekuwa hakimu Nyambuli Tugaraja alipohojiwa alisema.
Mimi kukusaidia itakuwa ngumu kwa sababu hata Dodoma kwenyewe sipo, niko Arusha. Kwa msaada wa kisheria, kwa nini usitafute wakili akusaidie kwa haraka? Cha kazi yangu siwezi tena kukupa tena ushauri wa kisheria kukuhusu jambo lolote.